Mwenyewe unajua hali yako, na mimi hapa nina ya kwangu, na mimi hapa nina matatizo yangu ambayo yani niko naikataa saa hii, niko naikataa saa hii, na kupatia dakika 5.
You know your way, and here I have mine. And here I also have my problem which I want to refuse today. I'm refusing them now. I'm giving you 5 minutes.
Hakuna mtu atakuongelesha kwenye microphone.
No one will talk you over the microphone.
Wewe na Mungu wako.
You and your God.
Kataa hiyo maisha unayopitia.
Refuse that life that you go through.
Kama ni magonjwa fulani, kataa hiyo magonjwa.
If it's sicknesses, refuse those sickness.
Sema damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili niwe na uzima, niwe na afya.
Say the blood of Jesus, which shedded on the cross so that you can have life.
Utapona ile magonjwa.
It.
Amen.
Amen.
Leo niko na ujumbe mzuri sana ambayo nasema ukiendelea kuvumilia shida,
Today, I have a very special message, which says, if you continue to be calm with your problems,
hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako.
nothing will change in your life.
Ukiendelea kuvumilia ile matatizo,
If you continue to bear all the problems,
ukiendelea kuvumilia ile mapiaka,
if you continue bearing the poorness,
ukiendelea kuvumilia ile magonjwa, ukiendelea kuvumilia ile umaskini, ukiendelea kuvumilia maisha ya ukimbizi,
if you continue bearing all the sickness and bearing all this poorness, and even bearing the life of refugees,
hakuna mtu atakusaidia na utaendelea kukoma hivyo hivyo.
no one will help you, and you will continue suffering like that.
Lengo ya ujumbe wangu siku ya leo, nataka ukasirikie matatizo yako.
My purpose of my message today, I want you to be angry with your problems.
Nataka ujirevolte, yani ukatae ile hali unapitia
I want you to refuse the ways that you live
na uambie Mungu kile ambacho unataka afanye katika maisha yako.
and tell the Lord to change and do what you want to be done in your life.
Haleluya.
Amen.
Unafanya kazi, unapata kamshahara kadogo hakatoshi hata mahitaji yako.
You all do your work. You just get a little salary which doesn't please you.
Alafu mwaka inaanza inaisha, uko tu pale, hii kazi, hii kazi.
I just start an air and say, this job, this job.
Kama haufanye kitu, mwaka ingine itaanza, utakuwa unalia tu hii kazi, hii kazi.
If you don't do something, another year will start and cry the same job.
Uko na ugonjwa fulani imekutesa kwa muda mrefu,
You have a certain sickness suffering, making you to suffer all the time.
na unakuwaga nasema kabisa na fiere, mimi nakuwaga na magonjwa fulani. Yaani inakuwa kama unashindana na mtu, unajivunia magonjwa.
And you just say, for me, I just have my own sicknesses.
Yaani mimi ile ugonjwa, hey.
For me, you know this sickness.
Na mwingine naye anakuambia yangu sasa.
And I say, mine
Mnashindana kwa magonjwa.
is even hard.
Pole sana, endelea tu kujivunia magonjwa yako.
You continue being with your sickness.
Endelea tu.
You continue.
Mimi nakupongeza.
I'm just saying sorry to you.
Lakini nataka leo mtu mmoja aseme inatosha.
But I want someone today to say that is over.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu umeishi hali fulani.
People are living. People think that you are living with.
Yaani hiyo hali umeishi miaka mingi.
That situation has been with you for a lot of years.
Sikia nikwambie, kuna kila kitu kina wakati wake katika maisha ya mwanadamu.
Let me tell you. Everything has its own time in this world.
Unapozaliwa kuna wakati wa utoto.
By the time you get birth, there is a time of being a child.
Unapofika umri fulani, miaka 18, unakuwa responsible.
By the time you reach at the 18 years, you are now a responsible person.
Ni wakati wa kuishi maisha.
It is a time to live life.
Sio tena wakati wa kusema baba naomba kitu fulani.
It's not a time of saying, Father, I need this.
Sio wakati wako pale tena wewe mama mnifungulie.
That is not your time of saying, Mom, open for me this.
Unatakiwa ukue kwako saa hii.
You need to be at your own place right now.
Unatakiwa na wewe saa hii unapaki gari yako hapa nje.
You need to be parking your own car outside.
Sema amen.
Say amen.
Unatakiwa na wewe uwe kwako saa hii.
You need to be at your own house.
Unatakiwa na wewe saa hii uwe na familia.
You need to have your own family.
Sasa kama unaendelea kukubali ile hali uko unapitia leo,
If you continue accepting the ways that you go through up to now, tell your neighbor that is up to you.
ambia jirani yako pole, mimi nakuacha kwenye hiyo hali, nakuacha kwenye ile matatizo.
Let me just leave you in that situation. I will leave you in those problems.
Tunasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka.
We shall read in the book of Luke,
Luka sura yake ya 15.
Luke chapter 15.
Tutaanza mstari wa 14
We shall start on verse 14.
mpaka ule wa 18. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
And when he has spent everything,
njaa kuu iliingia nchi ile.
a severe famine rose in that country
Yeye naye akaanza kuhitaji.
and began to be in need.
Akaenda kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
And he went and hired himself out of one of the citizens,
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
who sent him into his field to feed pigs.
Akawa akitamani kujishibisha kwa makanda yaliyokula nguruwe,
And he was longing to be fed with the pods and the pigs,
wala hapana mtu aliyempa kitu.
and no one gave him anything.
Alipozingatia moyoni mwake,
But when he came to himself,
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza,
how many servants of my father's hired like they eat bread and everything, and I'm here perishing with hunger.
na mimi hapa nakufa kwa njaa. Kama ile Biblia ni yako, piga mstari ile Mstari wa 18 anasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu
18 says, I will arise and go to my father,
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu
and I'll say to him, Father, I have sinned against the heavens and before you.
na mbele yako. Amen.
Amen.
Shangilia neno la Bwana.
I might declare for the word of God.
Haleluya.
Amen.
Tuko naongelea kwamba ukiendelea kuvumilia ile shida,
So if you continue bearing that problem,
ukiendelea kuvumilia ile matatizo, nayo itaendelea kubaki pale pale, tena itaendelea kuongezeka zaidi.
if you bear all the problems you get, and if you remain on that same spot, and they will continue increasing.
Habari za mwana mpotevu,
The parable of the lost son.
huyu kijana alikosa sana.
This person didn't have anything,
Huyu kijana alifanya mambo mabaya,
did a lot of bad things,
akaomba baba yake pesa, baba akawapatia wote wawili.
and asked for his father money. And the father provided it to both.
Yeye akaondoka na pesa zake, badala ya kwenda kufanya business, badala ya kwenda kufanya kazi na zile pesa, yeye akaenda kula maisha, akaenda kufanya anasa na wanawake, akanunulia marafiki pombe,
And he went with his money. So instead of going to do business, after going to do the work of the money, he went and started enjoying life. He went and started adultery, started buying beverages, and destroyed all the money, and it was perished.
akaharibu pesa zikaisha. Sasa wakati njaa ilikuja, anajikuta hana kitu, ikabidi aende kutafuta kazi.
So by the time when the famine came, he found himself without nothing and said, I need to go and look for a job.
Kazi alipata ya kulisha nguruwe.
The job he got of feeding pigs,
Mshahara wake ni kula chakula cha nguruwe.
he was paid to be eating like pigs.
Wewe unafanya kazi gani?
Which job do you do?
Na unapata mshahara gani?
And which type of salary do you get?
Uliza jirani yako, unafanya kazi gani na unapata mshahara gani?
Ask your neighbor, which job do you do and which type of salary do you get?
Mwenzetu ule mtoto wa tajiri, kazi yake kuchunga nguruwe na mshahara wake chakula cha nguruwe.
The child of the rich, his work was to flock the pigs, and the salary was to eat the pig's food.
Nataka mtu mmoja ambaye hariziki na maisha anayopitia, mtu ambaye hariziki na kipato anachopata, mtu ambaye hariziki na mshahara wake, mtu ambaye anajua kwamba anajijua yeye ni mtoto wa nani.
I want someone who's satisfied with the life he's in. A person who's not satisfied with what he gets. A person who's not satisfied with the salary. A person who knows that I'm a child of this person.
Alafu unafanya balance kati ya mtoto wa nani na chakula na mshahara wako,
And you do the balance of the son of someone and they eat the salary you get.
lazima uvurugike na lazima ufanye kitu.
It is a must you need to be confused. And it's a must you do something.
Haleluya.
Amen.
Huyu kijana akasema sasa, akafikiria, akakaa chini, akapiga mahesabu,
And the son said and wondered and sat and started calculating and said, surely I have sinned the Lord.
akasema kweli nimeharibu pesa, kweli baba yangu inawezekana amekasirika,
My father is really mad about me.
lakini hii maisha naishi hapa, hii chakula ya nguruwe ndo nakula mimi, yaani hapa sehemu ya hivi ya uchafu ndo nalala mimi, yaani hii ndo maisha mimi mwenye nina gari kwetu,
But the life I'm living in, the food of the pig I'm eating, in this dirty place is where I sleep. For me, who I have a car at our place, I even have no shoes right now.
alafu sina hata viatu sahihi, siwezi kuendelea na hii maisha.
I cannot continue with this life.
Akasema siwezi kuendelea na haya maisha.
And say, I will not continue with this life.
Biblia inasema, akasema naenda kwa mzee, naenda kwa baba, naenda kumwambia baba, mimi nimechoka na haya maisha, mimi nakataa ya maisha, unikatae unifukuze, wewe ni baba yangu, mimi sitaendelea kula na nguruwe.
The Bible says, and say, I'll go to my father. I'll go to my father. I'll go and tell him. For me, I'm tired of that life. I have refused that life. Just me, refuse me. You are my father. I won't continue eating with flesh.
Nataka leo mtu mmoja aseme ya kwamba Mungu wewe ni baba yangu, Mungu wewe ni baba yangu, Mungu wewe ni responsable, Mungu wewe vyote ni vyako.
I want today someone to say that the Lord, you are my father. Jesus, you are my father. Jesus, you are irresponsible. God, everything is yours.
Hii maisha ninaishi, hii chakula nakula, hii mshahara nakula napata, hii nyumba nalala, hainistahili.
The life that I'm living in, the food I'm eating, the salary I get, the house I'm renting, it's not worthy for me.
Mungu nipatie haki yangu, hata kama nimekosa, hata kama nimeharibu, lakini Mungu wewe unajaa neema na rehema.
God, give me my promise. Though I have sinned, or maybe I have destroyed, but Lord, you are filled with grace and grace.
Mungu nipatie sehemu yangu ingine.
God, give me my title.
Mungu nipatie second chance.
Give me my second chance.
Mungu niikalishe kwenye kiti changu.
God, make me to sit in my chair.
Mungu nipe nyumba yangu.
God, give me my house.
Nikwambie Mungu wa mbinguni atachukua kama alivyosamehe mwana mpotevu.
Then say the Lord of heaven, like the way he forgave the lost son, you have not seen like that son.
Wewe haujakosa kama yule mwana mpotevu. Atakuikalisha kwenye nafasi yako, atakupatia kile unachostahili katika jina la Yesu Kristo.
He will make you to sit at your place, and he will give you what you need in the name of Christ.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12.
The woman who was bleeding for almost 8 years was loitered a lot.
Ameshangaika sana, kama vile na wewe umeshangaika na ile shida sana.
Like the way you have already loitered with the problems you have.
Umeshatumia pesa sana, umeshakorombre sana kumadosie kule, vitu havikuenda, havikuenda, uko tu pale pale, hali ni ile ile.
You have used a lot of money. You have even put a lot of money in your cases, but things aren't moving. Nothing is moving. You are just there.
The situation is the same.
Na kale kasalio kidogo ulikuwa nako nako kamesha peperuka.
And the salary which you had, a small one, it is also perished.
Huyu mwanamke akasema sasa nifanye nini?
And this woman said, what can I do?
Akasikia kwamba Yesu anapita.
And she heard that Jesus is passing and said, today, today,
Akasema leo, leo hawa wengine kama hawamuoni, mimi namuona.
if these others don't see Jesus, for me I will see him.
Hii damu haitaendelea kunitoka leo.
This blood will never continue flowing out of me.
Hii damu leo ni mwisho.
This blood, this is the end.
Hii damu leo stop.
This blood, it will be stopping from today onwards.
Yaani kabla hajagusa Yesu alikuwa ameshasema no, inatosha.
By the time she didn't, she told Jesus, she said already, no, that is enough.
Alikuwa ameshakataa hiyo hali.
She refused that situation.
Mimi nilikuambia wakati unakuja kwenye hii maombi, ukuje na malengo.
For me, I said, by the time you come in these prayers, come with the plans.
Andika mahitaji yako kila siku.
Write all your needs you need.
Andika kile ambacho unataka Mungu akufanyie, sababu kile unataka ndio utatendewa.
Write what you want the Lord to give for you. Because what you want is what to be done.
Huyu mwanamke kabla hajagusa Yesu alikuwa anajua kitu ambacho anataka.
By the time that lady touched Jesus, knew what she wanted.
Nakuuliza, unataka nini?
I'm asking you, what do you need?
Unataka nini?
What do you want?
Usikuja hapa tu tuko na maombi tu.
Don't just come that you have prayers.
Ulikuja kuomba nini?
What did you come to pray for?
Yenye ulikuja kuomba utapata, na usipopata ina maana haukuomba.
What you came to pray for is what you shall get. And if you didn't get, it means that you didn't pray.
Sababu Mungu anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa.
Because the Lord said, call me and I will respond. And I will show you big things which you didn't see.
Usipoona haukumuita, na kama uliita haukuita vizuri.
And if you called, you didn't call very well.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke huyu akasema nitagusa pindo la vazi la Yesu.
And this lady said, I will touch on the cloth of Jesus.
Leo ndo mimi napona.
And today it is finished.
Leo ndo napona.
Today I'll be healed.
Alipomgusa Yesu, Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
By the time she touched Jesus, and Jesus said, there's someone who has touched me.
Watu wengi walikuwa wanampapasa papasa Yesu.
All people, they were touching him.
Kuna kugusa na kupapasa.
And there is touching and even hugging.
Ukija kwenye hii maombi, tamani kumgusa Yesu.
When you come in these prayers, make sure that you touch Jesus.
Tamani kumgusa Yesu.
Make sure you touch Jesus.
Tamani kumgusa Yesu.
Make sure you touch Jesus.
Ukimgusa Yesu, maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
If you touch Jesus, your life will not remain like the way it is.
Hautabaki na ile magonjwa, hautabaki na ile hali, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo.
You won't remain with the sickness. You won't remain in that situation. You won't remain like the way you are. You won't remain like the way you are.
Kila mtu aliyetarajia kumgusa Yesu hakubaki kama alivyokuwa.
The one who wanted to touch Jesus won't remain the way they were.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bartimayo alikuwa kipofu, yeye hakuona, haoni, lakini anasikia Yesu anapita, watu wengi wanamfuata.
Bartimaeus was a blind, wasn't able to see, but he could hear. Jesus passed and people were following and said, Jesus, Jesus, I'm hearing the wonders, the miracles.
Anasikia tu watu wanasema Yesu, anasikia Yesu, Yesu, si niko nasikia habari zake, niko nazisikia habari zake, niko napata habari za Yesu kwamba anafanyaga miujiza, niko nasikia kwamba ameponya viwete, nilisikia alifufua Lazaro kule, nilisikia wenye ukoma walipona.
I'm hearing the wonders, the miracles. I get all the news that he do miracles. And he healed all the people. I heard he raised Lazarus. I heard of the lepers, they were healed.
Umesikia habari gani za Yesu?
What stories have you heard of Jesus?
Umesikia habari gani za Yesu?
What stories of Jesus have you heard?
Niulizie jirani yako, habari gani za Yesu umezisikia?
Ask your neighbor. Which stories of Jesus have you heard?
Usikuwe tu wa kusikia hizo habari, lakini lazima uziishi katika maisha yako.
Don't just be a person who hears the story, but it's a must you need to live those stories.
Lazima uziishi katika maisha yako.
It is a must you need to live those stories in your life.
Kama Yesu alifanyia huyu, lazima na wewe akufanyie.
If Jesus done for this one, it is a must it will be done for you.
Kama Yesu alimpa huyu mariage, lazima na wewe akupe.
If Jesus was in a wedding, you also be get that one.
Kama Yesu alimtendea huyu, lazima na wewe.
If Jesus done to someone, it is a must for you also.
Usikuwe tu wa kusikia habari za wengine.
Don't be a person who hears every other people.
Nataka mtu mmoja aseme, na mimi unitendee Yesu kama ulivyotendea wengine, na mimi nitendee.
I want someone to say, I also want to be done like the way you have done for others. Even me, I'm here.
Na ninasema kwamba Yesu atakutendea.
And I say, Jesus will do a lot.
Ungepokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Receive your grace in the name of Jesus.
Pokea na wewe yako kwa jina la Yesu.
Receive yours in the name of Jesus.
Pokea na wewe yako kwa jina la Yesu.
Receive also yours in the name of Jesus.
Haleluya. Bartimayo akasema, sasa nifanyeje ili nipone?
And Bartimaeus said, what can I do so that I can be healed?
Nifanye nini?
What can I do?
Sababu kusikia habari za Yesu haitoshi, lazima niziishi.
Because hearing the situation of Jesus is not enough. It is a must I need to live them.
Na ili niziishi lazima nifanye kitu.
And so that I can live them, it is a must I have to do something.
Na kitu ambacho Bartimayo alifanya, yeye aliita Yesu, alipaza sauti, Yesu Kristo mwana wa Daudi.
And what Bartimaeus did, he called Jesus. He raised up the voice, Jesus, son of David.
Watu wanamwambia funga kinywa we kipofu.
And people say, you just remain silent.
Akasema sina macho lakini niko na sauti.
And say, I have no eyes, but I have a voice.
Akapaza tena sauti, Yesu mwana wa Daudi.
And he called again, Jesus, son of David.
Natamani useme leo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
I even want you to say, Jesus, son of David.
Natamani uombe rehema za Yesu leo kwenye maisha yako.
I want you to ask for the forgiveness of Jesus in your life.
Natamani uombe rehema za Yesu juu ya maisha yako.
I want you to ask for the forgiveness in your life.
Yesu aliyemhurumia Bartimayo
The Lord had pity to Bartimaeus will feel pity on you also.
atakuhurumia na wewe.
Hawa watu wote walikuwa wanapitia matatizo kama wewe, walikuwa na shida kama wewe, lakini walifika hatua wakakataa zile shida zao, wakakataa yale matatizo, wakasema inatosha.
All these people, they were passing through challenges like you. They had problems like you. But they reached a time and they refused all those problems. They refused all the suffering. And they say, it is enough.
Akasema hata kama nilizaliwa nikiwa kipofu, lakini sitakufa nikiwa kipofu.
I say, though I was born blind, but I won't die when I'm blind.
Nataka mtu mmoja aseme, hata kama nilizaliwa kwenye familia ya kimaskini, mimi sitaishia kuwa maskini.
I want someone to stay. Though I was in a life of poorness, I won't be to be poor again.
Hata kama nilizaliwa kwenye familia ina vifungo vya ukoo, mimi sitaishia kwenye vile vifungo.
Though I was born in a family which has demons, for me, I won't live in that life.
Hata kama niliharibu, Mungu atanitengeneza tena.
Though I sinned, but the Lord will prepare me.
Hata kama nilipoteza, Mungu atanipa tena.
Even though I lost, Jesus will give me.
Na Mungu atakutendea kwa kadri utakavyohitaji.
And the Lord will give you to everything that you shall call upon.
Haleluya.
Amen.
Kataa ule umaskini.
Remove all everything and refuse that.
Kataa ile maisha ya kuombaomba.
Refuse the life of asking.
Kataa, kataa kabisa.
Refuse and deny it.
Yaani Pastor Medari, kataa kutembea na mabodaboda.
Stop walking on border borders.
Kataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kataa kupanga nyumba.
Stop renting.
Na wewe una haki ya kujenga ya kwako nyumba.
You also have a right to build your house.
Na wewe una haki ya kujenga ya kwako.
You also have a right to be with the place.
Na wewe una haki ya kumiliki na wewe funguo.
You also have the right to be with the key.
Na wewe ni haki yako.
It is your house promise.
Kataa, kataa, sema nakataa maisha ya ovyo ovyo.
Refuse, refuse, say, I refuse that life.
Ninakataa, ninakataa, kataa.
I refuse, I don't want.
Yaani kataa ile maisha unapitia. Sema kwa jina.
Refuse the life that you go through.
Sema kwa jina kile ambacho unakataa.
Say the thing that you don't want to go away of your life.
Haleluya.
Amen.
Kataa hata maisha ya dhambi.
Refuse the life of sin.
Kataa ile maisha unapitia ya kuibaiba mapombe, ya kuenda mtoalete unaenda vuta sigara, ya kufuata ya hauonage kajipe.
Refuse the life that you go through. Go into the toilet and start smoking.
Kataa ile maisha.
You don't see a skirt passing.
Kataa maovu, kataa mazambi.
Stop sinning.
Kubali kuwa mtakatifu.
Accept to be a saint.
Sema Yesu, nataka niwe mtakatifu.
Tell God, I want to be a saint
Nataka niwe mtoto wako wa bien.
so that I can be your child who's good.
Nataka ukinione niwe mfano kwa wengine.
I want you to see me as an example like others.
Nataka niwe msichana mfano kwa wengine.
I want to be a daughter who's an example.
Sema nakataa maisha ya dhambi.
Say, I refuse.
Sema nakataa maovu.
I refuse all the sins.
Nakataa ulevi.
I refuse all the drunkenness.
Nakataa uchawi.
I refuse witchcraft.
Nakataa roho ya chuki.
I deny all the envy.
Nakataa roho ya kuoneana wivu.
I refuse all everything.
Nakataa, kataa tena kwa jina la Yesu Kristo.
I refuse, I refuse, and I deny in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Sababu utakataa umaskini,
Because you deny and reject poverty.
alafu usipokataa uchoyo, zile pesa utapata hatutazifaidi.
But if you don't reject to be like that, the money that you get, you won't profit.
Lazima ukatae kwanza dhambi ili Mungu akupatie pesa ambazo zitamtumikia.
You need to reject sinning and so that you can get the money that you need.
Usipate pesa alafu kaanza kutuharibia wadada.
If you don't get money and you start destroying our system,
Pata pesa ambazo kura inatusumbua hapa sasa hii.
get sister, because power has been disturbing us.
Wewe unanunua tu generator hapa mara moja shida inaisha.
You just buy generators and everything is fine.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kufanya.
There are three things that you need to do.
Wewe mwenye umechoka na ile shida, wewe mwenye umechoka na yale maisha, jambo la kwanza unatakiwa kujitafakari.
The one who is tired with that problem, the one who is tired with that life. The first thing is, you need to think over yourself.
Unatakiwa kujiambia wewe mwenyewe, unajiikalia chini kwanza.
You need to set yourself there and think about yourself and asking yourself,
Unaanza kujiuliza maswali. Huyu ni mimi au sio mimi?
is this me or it is not?
Ndio maisha yangu au sio ya kwangu?
Is this my life or not?
Ndio nastahili hivi au sio?
Am I worthy to be like this or not?
Yaani wakati unakaa wewe mwenyewe,
See that by the time when you sit alone,
usianze kuangalia watu, usianze kushoteana vidole, ukajishotea wewe mwenyewe.
don't start observing people. Don't start pointing at others. Point yourself.
Hivi kwa nini vimeharibika?
Why is everything being destroyed?
Usishtaki mtu ni sababu ya fulani.
Don't point at others because of this one, this one.
Kuna mtu hapa haujaolewa, badala ya kujiangalia wewe unakuwa unasema fulani ndo aliniharibia.
Someone who hasn't been married. By the time you have seen yourself, you say, someone, the one who destroyed.
Hakukuharibia, wewe mwenyewe jiangalie kwanza.
That person didn't destroy, just observe yourself.
Kwa nini uko hivyo?
Why are you like that?
Kwa nini hauna pesa sasa hivi?
Why don't you have money right now?
Uliza jirani yako, kwa nini hauna pesa sasa hivi?
Ask your neighbor, why don't you have money now?
Haujawahi kugusa pesa kweli?
Haven't you touched money?
Hata lukumi haujawahi kugusa.
Even 1K.
Kwa nini hauna leo sasa hivi?
Why don't you have it right now?
Jana hukukuwa nayo.
Yesterday you didn't have it.
Kwa nini sasa hivi hauna?
Why is that you don't have today?
Wakati utajiuliza wewe mwenyewe, wakati utajitafakari, wakati utajua responsibility yako,
By the time you ask yourself that, by the time you think about yourself, by the time you know your responsibility, you'll know what you do.
utajua kitu cha kufanya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kitu cha pili cha kufanya baada Baada ya kujitafakari,
The second thing you do after thinking about yourself,
unatakiwa kuchukua maamuzi.
you need to take action. You need to take the responsibility.
Kama mwana mpotevu alivyochukua maamuzi, akasema sasa hivi mimi nitasimama, nitaenda kwa baba.
Like how the lost son took the action and saying, right now, now I will stand. I will go to my father.
Akachukua maamuzi.
And took the decision.
Kuchukua maamuzi haitoshi.
Taking a decision is not enough.
Kuna watu kila siku wanachukua mara hiyo naokoka leo.
Others people, every day people take decisions, say, I'm not born again.
Ukishaombewa hapa unaenda tena unaanguka.
And if you have already been praying, and tomorrow you go and start sinning.
Mara hiyo leo kabisa, leo ndo mwisho.
Today I've decided it's the end.
Unaenda kurudia tena ile kosa.
And you start continue doing the same tomorrow.
Ndio maana mimi sipendagi kuombea ombea watu wa kuanguka anguka.
That's why I don't even like to pray for the people who fall.
Sababu unaanguka hapa sasa hivi, toka pepo.
Because you fall here, you go, and you start falling, and you fall down.
Unaanguka hapa. Alafu ukitoka hapa nje tu, haujatoka hata parcel ya kanisa.
Like after going outside, before you can go out of the palace, just see a message.
Hapa message tu, baby, room number 2.
Room number 2.
Na ulianguka hapa.
And you fell down.
Yaani ukianguka hapa na uko na appointment, unaangukia hapa na utaamka.
So if you fell down and you have an appointment, you fall here and you won't raise up.
Na ukiamka kuile room utaenda, angukia huko na usiamke tena.
And if you raise, and that room that you go to, you fell down and you never raise up.
Anguka huko na usiamke tena.
Fell down and you never raise up again.
Sababu unazoea mbaya.
Because you are so disobeying people.
Hello?
Are you there?
Chukua maamuzi ya kweli.
Take a true decision.
Chukua maamuzi ya kweli ya kuokoka kweli kweli.
Take a true decision of being the truth.
Chukua maamuzi kama Bartimayo.
Take a decision like Bartimaeus.
Walimwambia nyamaza, akasema mie hapa mimi nishaamua.
They told him, shut up and say, me here. For me, I've already decided.
Yaani mimi nikiamua hii sauti mpaka Yesu asikie.
If I decide, this voice, Jesus is a must, we need to hear them.
Mpaka asikie ndio nitanyamaza.
Till he hears, that's where I will be silent.
Yesu akasikia nani ananiita.
And Jesus said, who is calling me?
Lazima Yesu asikie maamuzi ya kutoka ndani mwako.
It is a must. Jesus has to be.
Akisikia atageuka, atarudi nyuma.
When he hears, he will turn back.
Atarudi nyuma, atakuja kukugusa.
He'll turn back and touch you.
Maamuzi inasimamisha Yesu.
Decision can make Jesus to stand.
Maamuzi inamfanya Yesu afanye reverse.
Decision makes Jesus to reverse.
Atayafanya leo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
And it will be done in your life today.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la tatu la kufanya
And the third thing to do,
ni kuomba msamaha ya dhati ya kweli kweli.
praying for a true forgiveness, is to say to God, just kneeling down, Father, Father, my boss, my friend, my mom, my friend, I have sinned.
Ni kumwambia Baba, kupiga tu magoti, Baba, mzee, my boss, mwenzangu, mama yangu, rafiki yangu, nimekosa. Yaani sina justification, sina la kujitetea.
I have no justification. I have nothing to talk about myself.
Mi naomba tu kitu kimoja tu, unisamehe.
I just pray for one thing. Forgive me.
Anasema hata kama uliua leo asubuhi, saa hii unakuja kumwomba msamaha,
And say, even though you killed in the morning, and today you came to ask for forgiveness, it is all done.
kwisha, kwisha.
It is all finished. Receive that courage.
Mimi niko na kuombea tu Mungu ya kwamba akuondolee ile hukumu iko juu yako, akuondolee ile laana iko juu yako, kilio watu wanalia juu yako, ile machozi Yesu alilia msalabani ya kukuokoa ikeuke ikufanye na wewe uokolewe na uwe mtu wa furaha.
I'm praying for God to remove the judgment on you, to remove the curse which is above you. People who are crying over you, the tears that Jesus cried on your heart to salvate you, it will make you to be salvation and be someone wholesome.
Hukumu yote Mungu aiondoe, akufurahishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
The Lord has removed all the judgment and to make you happy in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand and we pray.
Nataka uombe.
I want you to pray.
Nataka ukatae ile maisha.
I want you to refuse that life.
Kama unaikubali, hakuna wa kukuombea saa hii.
If you accept it, no one will pray for you today.
Hakuna wa kukuombea.
No one to pray for you.
Wewe mwenyewe unajua hali yako.
You know your way, and here I have mine.
Na mimi hapa nina ya kwangu. Na mimi hapa nina matatizo yangu ambayo yani niko naikataa saa hii.
And here I also have my own problem which I want to receive today.
Niko naikataa saa hii na kupatia dakika 5.
I'm refusing them now. I'm giving you 5 minutes.
Hakuna mtu atakuongelesha kwenye microphone.
No one will talk you over the mic.
Wewe na Mungu wako.
You and your God.
Kataa hiyo maisha unayopitia.
Refuse that life that you go through.
Kama ni magonjwa fulani, kataa hiyo magonjwa.
If it's sicknesses, refuse those sickness.
Sema damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili niwe na uzima, niwe na afya.
Say the blood of Jesus, which shedded on the cross so that you can have life.
Utapona ile magonjwa.
You heal.
Kesho enda hospitali kupima.
Tomorrow go to the hospital and make the test.
Nasema kesho enda hospitali kupima.
Say tomorrow go to the hospital and do a test.
Utakuja kushuhudia uponyaji hapa.
You come and testify your healness.
Utakuja kushuhudia uponyaji hapa.
You come and prophesy your healness.
Anza kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Start praying in the name of Jesus.
Anza kukataa hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.